Karibuni wageni wote, rafiki zangu, ndugu zangu na wanafamilia wote. Nashukuru kwa ujio wenu hapa. Wengi mmeacha shughuli zenu za muhimu na mmekuja kukutanika nami hapa. Kikao hiki kifupi kina malengo makuu matatu. Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kuniponya na ajali mbaya na kunifikisha hapa nilipo. Pili, ningependa kuwatambulisha kwenu mke wangu mtarajiwa Diana. Inuka tafadhali. Nampenda sana. Na jambo la tatu nitawaeleza punde kidogo. Will you marry me?
Brandon, ni nini hiki? Mbona hujaniambia?
Hii ndiyo maana halisi ya surprise.
Ndiyo, nitaolewa na wewe.
Asanteni sana jamani. Na hili ndio jambo la tatu nililotaka kushare nanyi. Nampenda sana huyu msichana. Na pia nashukuru Mungu kwani hivi karibuni nakaribia kuitwa baba. Na nitamuoa pia, hivyo mipango ya harusi itaanza hivi punde. Kuyini lohu. Saubo na wena, saubo na wena. Uya fila. Na hiki ni nini tena kinanuka? Uvukile. Nimefikaje hapa? Uyasazi isizulu. Anaongea nini huyu? Aha, watu katili sana wale. Siamini kama nimenusurika na ile ajali. Devi, Devi. Ayanda, Ayanda. Oh, Ayanda. Msaada tafadhali, naelekea mjini. Hakuna shida, twende. Hamba kale. Mshtakiwa, je, una lolote la kujitetea kabla hakimu hajahitimisha kesi hii?
Sina.
Kutokana na pande zote za ushahidi na kutokana na mshtakiwa kufanya kosa la kujeruhi na kutaka kuua kwa kukusudia kwa kutumia kifungu namba 768 kipengele B cha makosa ya jinai, na mhukumu mshtakiwa kifungo cha miaka 30 jela. Namchukia sana yule mwanamke.
Yamekwisha mpenzi,